Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na darasa letu la kitabu Tahara. Tuko kwenye babu almiyah, kitabu Tahara, babu almiyah, kwenye kitabu chetu Bulughul Marami min Adillati al-Ahkam. Tunafika kwenye hadithi ya 11 sawa na chapa ya kitabu changu. Kwenye chapa yenu nyie imeniambia ni hadithi ya 9. Kwenye chapa yenu nyie ni hadithi ya 9, lakini chapa zangu mimi hapa ambazo ninazo mbili ni hadithi ya 11. Sawa. Na kabla ya kuingia katika hii hadithi yetu, kwanza tulikuwa tunazungumzia hadithi ya kuhusu mbwa kulamba chombo. Sawa? Ila pana faida moja hapa labda tuipitie. Suala linapoulizwa kuhusikana mbwa inapogusa chombo, inapolamba chombo. Sawa, mbwa inapolamba chombo. Je, hiki chombo tumefundishwa kwamba turi yake ya kwanza au mara yake ya kwanza, safari yake ya kwanza kioshwe kwa udongo, za kufuata ziwe ni za maji. Masala yanakuja sasa, ikiwa kwamba vile chombo hichi hatukukiosha kwa udongo, lakini tukakiosha kwa sabuni, inajuzu ama haijuzu? Kwa sababu zama zile za Mtume hapakuwepo sabuni, na ndio maana mtu akimaliza kuoga janaba, wakati anamaliza kujisafisha sehemu zake za siri, asugue mkono wake chini. Sasa leo tuko na sabuni, hakuna haja ya mtu kusugua chini, ataosha tu mkono wake na sabuni. Sasa na hapa kwenye tahara ya ukonda wa mbwa inakuwaje? Sawa, hapa inakuja bila shaka pako ikhtilafu ya wanazuoni. Je, najisi ya mbwa inaondoshwa kwa kutumia udongo au mada zozote au vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikatumika kama vile shampoo au kutumia sabuni? Vitu vyovyote ambavyo vinaweza vikatumika fasi ya sabuni vinaweza vikachukua hukumu hiyo. Sawa, sio kama tunaelewana hapo?
Naam.
Ni masala ambayo yako na ikhtilafu. Dhahaba al-Imam Shafi'i rahimahullah ila annahu yajibu isti'malu turab, kwamba ni lazima, ni wajibu kutumia udongo. Sawa. Wala yujzi'u isti'malu ghairihi, wala haijuzu kutumia kingine. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama ayyanahu wa amara bihi, kwa sababu Mtume amehadidi, amekitaja udongo na akaamrisha kutaharisha kwa udongo. Kwa hiyo kauli ya kwanza ya Imam Shafi nasema kwamba kauli ya kwanza na kauli ya Imam Shafi nasema kwamba vile ni lazima udongo, ndio kauli ya kwanza, bimaana yajibu turab. Ukitaka kuandika kwa ufupi, labda jinsi kitabu kitakavyokuendelea na upate nafasi ya kuandika. Sawa, tunaendelea. Wa madhhabu al-Imam Ahmad annahu yajuzu an yusta'mala ghayru turab, inajuzu kutumia kitu kingine kinyume na udongo, kaswabun, kama vile sabuni, wa nahwihi na vinginevyo. Kwa madhhabu ya Imam Shafi la yajuzu, madhhabu ya Imam Ahmad inajuzu. Sawa, mtu ukitazama kwenye kitabu Al-Majmu' kitabu cha pili ukurasa wa 600 na kitabu Rawdatu Talibina ukurasa wa 16 na kitabu Al-Mughni kitabu cha kwanza ukurasa wa 74 na kitabu Al-Insaf kitabu cha pili ukurasa wa 448. Sawa,
Naam.
tunaendelea.
Ndio.
Ikaja kwenye kitabu kinaitwa Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya. Hichi kitabu kiko na mijalada 45. Kina mijalada 45. Na hiki kitabu cha mijalada 45 walikuwa wanaandika upande wa kuume wanaandika na upande wa kushoto wanaandika. Hapo ni kwenye safa moja, peji moja. Peji ya pili upande wa kuume wanaandika, upande wa kushoto wanaandika.
Kikaja na mijalada 45. Sasa kitabu wakiandikaga peji moja wakaigawa mara mbili, hicho kitabu kinakuwa ni kikubwa sana. Tukisema sasa waende wanaandika peji moja moja, bimaana kitabu kitakuwa zaidi ya 45. Hivyo wameandika mbili sehemu mbili mbili, bimaana 45. Ikiwa ni sehemu moja moja, anguka kwenye mijalada 90. Kwenye kitabu Al-Mawsu'atu Al-Fiqhiyya, kitabu cha 10 ukurasa wa 139. Wanasema hivi: idha walagha al-kalbu fi ina'i, mbwa itakapolamba ndani ya chombo. Alulughu ni kulamba kutumia ulimi. Fa innahu kay yutahhir hadha al-ina, sawa, kay yutahhara hadha al-ina'u, ili chombo hiki kitaharishwe, yajibu ghasluhu sab'a, ni lazima kukiosha mara saba. Ihdahunna biturab, moja kati ya hizi saba iwe ni kwa udongo. Hadha inda alhanabila wa shafi'iyya, hii ni kwa madhhabu ya Hanbali na madhhabu ya Shafi. Fa in ju'ila makanu turabi, sawa, fa in ju'ila makana turabi ghayruhu, ikiwa fasi ya udongo sasa tukaweka kitu kingine, min al-ashnan, miongoni mwa vitu ambavyo vinatumika katika kusafisha kitu, sawa, munadhif, cha kusafisha. Kanu yastamilunahu qadima, al-ashnan ni munadhif, kanu yastamilunahu qadima, ni kitu ambacho walikuwa wanakitumia zamani kwa ajili ya kusafisha. Wasabun, na sabuni, sawa, wanahwiha, na mfano wavyo, au ghasalahu ghaslatan thaniya, au mtu akakiosha tena kwa mara ya pili. Fal asahu annahu la yujzi, kwa kauli iliyoko sahihi ni kwamba haijuzu. Li'annahu taharatun amara fiha biturabi ta'abbudan, kwa sababu ni tahara ambayo imeamrishwa kwa udongo, biturabi ta'abbudan, kwa ajili ya kumwabudu Allah. Yani hiyo haina sababu, usiseme eti sababu yake ni kutaharisha chombo ndo malengo, a ta'abbud, sawa. Walidha lam yaqum ghayruhu maqama, ndiyo maana kinyume na udongo hakuna kingine kinaweza kikachukua hiyo nafasi. Hapo tuambia ni Hanabila na Shafiia. Walibadhi alhanabila, na baadhi ya mahanabila, yajuzu aludulu an turab ila ghairihi inda adami turab, inajuzu kuacha udongo kwenda kutumia kingine wakati udongo utakuwa umekosekana. Au ifsadul mahalli, au ifsadi almahalli almaghsul bihi, au ile sehemu ya kuoshwa, sawa, ikawa imechafuka, sawa. Fa amma ma'a wujudihi, ama ikiwa udongo unapatikana, yani ule udongo ambao wewe unataka kuutumia kwa kutoharisha ukawa umechafuka uko na najis, basi inajuzu kwenda kutumia kitu kingine. Fa amma ma'a wujudihi, ikiwa udongo upo tena msafi, wa adami darura wa adami darar, na pia pakawa hakuna madhara, labda udongo umenajisika, fala, haijuzu. Wa hadha qawlu Ibn Hamid, na hii pia ni kauli ya Ibn Hamid, sawa. Sikiliza kauli ya shekhe wetu Ibn Uthaymeen kwenye kitabu chake Asharhu Almumti', kitabu cha kwanza ukurasa wa 292, anasema hivi kuhusikana na kauli ya kujuzu kutumia udongo, sawa, yani inajuzu kutumia kingine kinyume na udongo. Akasema wa hadha fihi nadhar lima yali, pana mitazamo sawa na yanayofuatia, sawa. Anna sharia nassa ala turab, sheria imeweka dalili ya udongo. Falwajibu ittiba'u nas, ulazima ni mtu kufuata nini? Dalili, sawa. Pia shekhe akasema anna sidra, ule mti wa sidri, mkunazi, Mkirundi tunasema umusederi, mkunazi, wal ashnan, na haya majani ambayo alikuwa anatumia kwa kusafisha vitu, kanat mawjudatan fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam, vilikuwa vinapatikana kipindi cha Mtume, sawa. Walam yushir ilayhima, Wala Mtume hakuashiria watu kuvitumia. Sawa? Hiyo ni hoja ya pili Sheikh Uthaymeen analeta. Tatu, la'alla fi turabi maddatun taqtulu aljarathim, huenda kwenye udongo pana mada fulani, bimaana pana mawadi, pana vitu ambavyo vinaua mikrobe. Sawa? Vinaua mikrobe, bakteria allati takhruju min lu'abi alkalb, ambazo zinatoka kwenye ukonda wa mbwa. Hoja ya nne, anna turaba ahadu at-tahuraini, kwamba udongo ni moja kati ya visafisho viwili. Tunaambiwa kwamba vile katika vitu vya kujisafisha kwavyo at-tuhur, ahadu at-tuhurain, vitu vya kujisafisha kwavyo, ima maji, hakuna maji badala yake ni turab. Kwa hiyo na hapa tumeambiwa ni turab. Sawa, li'annahu yaqumu maqama al-ma, kwa sababu udongo unachukua nafasi ya maji fi babi tayammum idha adima, yanachukua nafasi ya tayammum pindi maji yatakuwa yamekosekana. Waqala sallallahu alayhi wasallam, waju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, nimejaliwa ardhi yote kuwa ni masjidi na kuwa ni tahur. Sawa, tuko mpaka hapo. Haya, hiyo ni kauli ya shekhe wetu Uthaymeen rahimahullah. Haya, lakini ukitizama kwenye Fatawa Lajna, sawa, kitabu cha 4 ukurasa wa 196, wao kana kwamba wamejuzisha kutumia kitu kingine badala ya udongo. Tunaelewana hapo? Kwa hiyo hizi kauli zote ni khilafu ambazo zipo, wallahu a'lam bisawab. Nafsi yangu mimi inaamili kwa kauli ya wale wamesema kwamba vile haijuzu, kwa sababu hujja za Sheikh Uthaymeen qawiya, ziko nguvu kama umezifata vizuri. Kwa hiyo hapa mimi niko pamoja na Sheikh Uthaymeen rahmatullahi alayhi. Sawa Sheikh, tunaendelea kwenye hadithi yetu ya kufuata. Naam, soma.
وعن أبي قتادة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال في الهرة: إنها ليست بنجس، إنما هي من الطوافين عليكم. أخرجه الأربعة وصححه الترمذي وابن خزيمة. وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: جاء عربي فبال في طائفة المسجد فزجره الناس، فنهاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما قضى بوله أمر النبي صلى الله عليه وسلم بذنوب من ماء فأهريق عليه. متفق عليه. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحلت لنا ميتتان ودمان، فأما الميتتان فالجراد والحوت، وأما الدمان فالكبد والطحال. أخرجه أحمد وابن ماجه وفيه ضعف. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا وقع الذباب في شراب أحدكم فليغمسه ثم لينزعه، فإن في أحد جناحيه داء وفي الآخر شفاء. أخرجه البخاري وأبو داود، وزاد: وإنه يتقي بجناحه الذي فيه الداء. وعن أبي واقد الليثي رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما قطع من البهيمة وهي حية فهو ميت. أخرجه أبو داود والترمذي وحسنه واللفظ له.
Naam. Hadithi yetu ya 11 kwangu, kwenu ya 9 bila shaka, inayotambia an Abi Qatada, kutoka kwa Abi Qatada. Huyu ni sahaba wa Mtume.
Jina lake alikuwa anaitwa Al-Harith ibn Rib'i. Sawa? Al-Harith ibn Rib'i ndio ilikuwa jina lake. Luqiba biharis, luqiba biharis an-nabi, alipewaga lakabu ya kuwa anaitwa Harisun Nabii, mchungaji wa Mtume. Kwa hiyo ukiulizwaga Harisun Nabii man huwa? Abi Qatada au Abu Qatada ambayo ni Al-Harith ibn Rib'i. Kutoka kwa Abi Qatada radhi za Allah zimshukie kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala fil hirra, amezungumza kuhusikana na paka. Neno fil hirra si neno la Mtume wala si neno la Abu Qatada radhiallahu anhu, bali ni neno la Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah. Sawa? Kama gisi kule kwenye hadithi yetu ya mwanzo, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fil bahr, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezungumzia kuhusikana na bahar. Kalimatu fil bahr ni ya Imamu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani. Bimaana Mtume anazungumzia kuhusikana na hukumu ya al-hirra, paka, aliposema innaha laysat binajasin, paka sio najis, sio najis. Paka hapa mkiarabu amesema inaitwa alhirra, si ndio hivyo?
Naam.
Paka ni katika minyama mingi ambayo ni katika minyama iliyokuwa au ni katika vidudu ambavyo vilivyokuwa na majina mengi kwenye lugha ya Kiarabu kama vile simba. Sawa? Miongoni mwa majina ya paka pako alhirratu, sawa? Pako as-sanur au as-sinur, as-sanur, wengine wanasema as-sinaur. Sawa? Pako pia unaweza ukasema alqitta au ukasema albas. Hayo tena katika majina ya paka. Kwa hiyo akasema innaha laysat binajasin, paka si najisi, paka si najisi. Kwa nini si najisi? Innama hiya min atawafina alaikum. Sawa? Min atawafina alaikum, bimaana ni katika vitu ambavyo vinakuzungukeni sana. Laiti tukisema paka ni najis, basi mtakuwa na kazi ya kila wakati kuosha chombo. Maana ikikupita tu ikilamba chombo utaosha, ikipita kilamba chombo utaosha. Kumbe kutokana na hii harakati ya kuzunguruka sana, kukuzungurukeni kila wakati inapita penye vyombo vyenu vipo, ndio maana tukahafifishiwa, ikawa sio najisi luabu, sio najisi ukonda wake, lakini ni najisi kuila. Sawa? Kwa hiyo inama hiya minatawafina alaikum. Na ndio maana wengine wanazuoni pia wakafika wanasema kwamba vile hata alfar, panya, na yenyewe inaingia kwenye hukumu. Panya ikinywa maji au ikilamba chombo chako au ikinywa yale maji, yale maji hayatakuwa najisi. Kwa nini? Kwa sababu na panya na yenyewe ni minatawafina alaikum, inakuzungurukeni. Panya inatembea sana ndani ya nyumba, Sheikh.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo na panya ikawa imechukua hukumu ya hiyo.
Haiwezi leta madhara, ileta madhara ya ugonjwa nini.
Allahu aalam, sijui kama uko ndio panya na madhara, lakini nimekuwa nafuata darsa la Sheikh kama sikusahau jina lake ni Abdul Aziz Al-Inzi, mmoja katika wanafunzi wa Sheikh Uthaymeen, ndio akasema kwamba na panya inachukua hukumu ya al-hirra, lakini ikigundulika kwamba ina madhara basi haijuzu. Sawa? Haya. Aha, nakumbuka wakati nilikuwa niko kwenye hilo darsa lake akasemaga hivi, kullu ma kana fi maana alhirra, kila chenye kinaingia kwenye maana ya paka, fa innahu ya'khudhu hukmaha, hakika hicho kinachukua hukumu ya paka, min haythu tathhir, katika upande wa kutaharisha, kalfaara, kama paka, kama panya. Kullu ma kana fi maana alhirra, kila chenye kuingia kwenye maana ya paka, fa innahu ya'khudhu hukmaha, hakika hicho chenye kimeingia kwenye maana ya paka kinachukua hukumu ya paka, min haythu tathhir, upande wa kufanya tahara, kalfaara, kama vile panya. Turudi tena, kullu ma kana fi ma'na alhirra, kila ambacho kinaingia kwenye maana ya paka. Bimaana maana ya paka maana yake nini? Panya haina maana ya paka, lakini wanakusudia ile sababu gesi paka ni katika tawafina alaina, ni katika vitu vinavyotutembelea sana, vinatuzungurukia sana. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinazunguruka ndani sana kinakuwa kimeingia kwenye maana ya paka. Fa innahu ya'khudhu hukmaha, hakika hicho kitu kitachukua hukumu ya paka. Min haythu tathhir, kunako upande wa kutoharisha kitu. Kalfaara, mfano wa panya. Allah muhifadhi Sheikh. Sawa? Kwa hiyo panya na yeye pia anachukua hukumu ya paka. Ikiwa panya itakunywa maji kwenye chombo chako kisha ukaiona jinsi inakunywa ikakimbia, usimwage yale maji ukasema eti ameshakuwa najisi. Hapana, chukua yale maji yatumie, la baasa. Sawa? Hadithi walituambia akhrajahu al-arba, ilipokelewa na watu wanne. Watu wanne bimaana tunakusudia la al-arba ashabu sunan.
أحمد، الترمذي، النسائي، ابن ماجه، أبو داود.
Naam, Tirmidhi, al-Imam at-Tirmidhi wa an-Nasa'i wa Ibn Majah wa Abu Daud. Sawa? Na pia hadithi imesahihisha Sheikh wetu kwanza kabla ya Sheikh Al-Albani kutaja hukumu yake hapa anatuambia sahaha Tirmidhi wa Ibn Khuzaima. Imam Tirmidhi amesahihisha na Ibn Khuzaima akaisahihisha. Pia na Sheikh wetu Al-Albani amesahihisha. Na doktor wetu Yasin Mahir Al-Fahal amesahihisha. Huyu ni doktor katika fani ya hadithi, ni mtu wa Iraki, kwa sasa anaishi Uturuki, sehemu inaitwa Gaziantep ndio penye anaishi. Sawa? Na ni vyema mtu unapozungumzia hadithi kabla kutaja hukumu za wanazuoni wa sasa, anza utaje hukumu za wanazuoni waliotangulia kama wakina Tirmidhi, wakina Ibn Khuzaima. Sawa? Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam kwenye sharhu yake yeye ya Bulughul Marami akasema kwamba katika faida za hii hadithi, anna al-hirrata laysat binajasin, paka sio najis, ule ukonda wake sio najis, lakini najisi kuila, ijuzu kula paka. Sawa? Kwa hiyo kila ambacho paka itakachokigusa, sawa, hakinajisiki, au wala ghatfi, au paka ikakilamba hakinajisiki. Sawa? Ukichunguza sababu ni kwa sababu tu ni katika tawafina, ni katika vile vinavyotuzunguruka, hakuna kisa ya kuepukana navyo sana. Hadithi ya kufuata ambayo ni ya 12 kwangu, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala, Anas ibn Malik kunya yake alikuwa anaitwa Abu Hamza. Sawa, Abu Hamza. Kutoka kwa Anas ibn Malik Allah amridhie akasema, nadhani hiyo hadithi hatukuruka, maana hichi kitabu changu kina matatizo, pana hadithi na kutanaga wanaruka.
نعم.
Jaa a'rabiyun, amekuja mbedui mmoja, yani arabiyun bi maana badawiyun, mtu wa kule vijijini, sio mtu wa mjini, villageois mkifaransa ndo anasema. Fabala fi taifati almasjid, akakidhi haja ndogo fi taifati almasjid, nahiyati almasjid, pembezoni mwa msikiti. Tuko ndani ya msikiti, akaingia ndani ya msikiti akaenda pembeni akafanya haja ndogo huyo Mwarabu. Fazajarahu nnasu, watu wakamkemea wakamkaripia. Fanahahumu nabii sallallahu alayhi wasallam, mtume akawakataza, acheni kumkaripia, acheni kumkemea. Sawa, acheni kumkemea. Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Falamma qada baula, pindi alipomaliza kukidhi haja yake ndogo, alipomaliza kukojoa ndani ya msikiti, amara nabiyu sallallahu alayhi wasallama bidhanubin min ma'in, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaamrisha walete chombo ambacho kimejaa maji. Dhanubu bimaana wi'aun, chombo ambacho kimejaa kimomo kitu ndani yake. Sawa sawa. Na ndio maana min babil faida, ukisema adhanubu, ukitumia neno adhanubu inakuwa ni chombo ambacho kimejaa kitu, kimejaa maji au kimejaa tu kitu. Idha kana mamlua, adhanub wi'aun idha kana mamlua, ni chombo ambacho kimejaa kitu, ndo adhanub. Sawa. Lakini ikiwa ni chombo ambacho kiko kitupu, sawa, idha kana ghaira mamlu, utasema adalu au ashinu. Ashinu, shin nuni yenye shada, ashinu au adalu, hicho ni chombo. Alwi'au idha kana ghaira mamlu, chombo ambacho hakikujaa kitu.
الدل.
Adalu au ashinu, chombo ambacho kipo vida, yani kipo patupu, hakikujaa kitu. Mtume akaamrisha walete chombo ambacho kimejawa na maji. Sawa. Fa uhuriqa alayhi, wakachukua yale maji wakayamwaga ile sehemu ya haja ndogo. Sawa. Muttafaqun alayhi, hadithi ilipokelewa na Bukhari na Muslim. Kwenye hii hadithi tunapata faida kwamba taharatul ardh, kutaharishwa kwa ardhi, pindi ardhi inaponajisika, ardhi inapochafuka, ukitaka kuisafisha utafanya nini? Tutatumia sabbul ma'i alaiha, tutamwaga maji ile sehemu ambapo pako najis. Mtu alikuja akaweka haja ndogo hapa, wewe usikatae kupasalia, chukua maji mwaga hii sehemu, itakuwa imekwisha taharika. Hiyo ni moja katika taharatul ard. Mbili katika taharatul ard, jafafuha bishams, ile sehemu kukauka kwa jua. Mtu amekuja akaweka haja ndogo hapa, pakapigwa na jua pakakauka, basi pasha kwa tahara. Jana umemwona mtu anafanya haja ndogo hapa, leo nakuja pamesha kauka, ukakataa kupasalia eti nimemwona mtu anapakojolea. Hapana, pasha pigwa na jua tayari pasha kwa tahara. Kwa hiyo ardhi inataharishwa na moja kati ya vitu viwili, taharatul ardhi moja, sabbul ma'i alaiha, kumwaga maji juu ya ardhi ya ile sehemu, au jafafuha bishams, ardhi kukauka kwa jua, yani ikaushwe na jua, inakuwa ipo tahara. Sawa. Na pia faida nyingine ambayo tunapata kwenye hii hadithi, tunapata faida kwamba albaul, haja ndogo ni najis. Sawa?
نعم.
Na inajuzu na ni lazima, yajibu tathiru almahali alladhi asabahu, ni lazima kutaharisha sehemu ambapo haja ndogo itakuwa imepagusa. Sawa, iwe kwenye mwili au kwenye nguo au kwenye chombo, lazima pasafishwe, lazima pataharishwe. Tuko wote mpaka hapo?
نعم.
Pia faida nyingine tunapata kwenye hii hadithi, ihtiramul masajid, watu kuheshimu misikiti. Misikiti sio sehemu ya kwenda kuweka kwa haja ndogo au haja kubwa, au watu wengine wanakutana wanaweka magenge yao ndani ya msikiti, wanapiga zao historia, wanazungumzia habari za mjini, habari za siasa, mataifa, vitu fulani. Havifai hivyo vitu vyote kuviweka ndani ya msikiti. Faida nyingine tunapata kwenye hii hadithi, samahatu nabii sallallahu alayhi wasallama, upole na huruma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama gisi walitaka kumkuia wakali, Mtume akawakataza. Inafaa dai yao hivyo. Ukimwona mtu anafanya kosa ambalo hajui, mkuie mpole, mlinganie kwa utaratibu, huenda ataongoka, huenda ataelewa lile kosa. Sawa, usiendi kiukali. Ukali unaweza kumkimbiza mtu. Hadithi yetu ya kufata kwangu ni ya 13, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kutoka kwa Ibn Umar radhi za Allah ziwe juu lao, wote ni masahaba. Qala, kasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, uhillat lana maitatani wa damani, uhillat lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa maiti mbili na damu mbili.
Hurrimat alaykumul maita wa damu, mmeharamishiwa kula maiti na damu. Bimaana maiti zote kwa ujumla ni haramu kuzila, isipokuwa wakati wa dharura. Sawa, kama ni turra ambaye amebanwa kabisa, kuendelea mwisho wa aya.
Naam.
Kwa hiyo maiti ni haramu kula na damu pia ni haramu kunywa, ni haramu pia kunywa damu. Pana kile kisa ambacho kinasema kwamba sahaba mmoja Mtume alifanyiwa hijama, yule sahaba akachukua ile damu, Mtume akamwambia itupe sehemu ambapo hakuna iko uchafu, hakuna najis. Alipokwenda akatizama, akaona wapi sehemu hakuna najis, ni kwenye tumbo lake, akaamua kukunywa ile damu. Sawa, hichi kisa mathabata, hakijathibiti hichi kisa, sio sahihi. Kwa hiyo tumeharamishiwa kunywa damu na kula maiti tumeharamishiwa, lakini ile ni am, tuko na hususia, exception, istithna, ubaguzi. Uhillat lana maitatani, tumehalalishiwa maiti mbili. Kwa katika maiti zote za haramu, maiti mbili tumehalalishiwa. Wadamani, damu zote ni haramu, lakini damu mbili tumehalalishiwa. Fa amma almaitatani, ndio inaanza hivyo eh?
Naam.
Ama zile maiti mbili tulizohalalishiwa, faljaradu walhut, ni nzige pamoja na samaki. Nzige ni kwa Kiswahili tunasema vile vipanzi vikubwa vikubwa, sawa? Si unajua panzi bwana Ibrahim, vinakuwa kwenye majani majani, vinarukaruka vikubwa. Sasa vyote hiyo masenene vinaingia humo. Kwa hiyo ile ukila hautoichinja shehe, ukibana senene hautochinja, utakaanga hivyo hivyo na utakula. Ukichukua zile utu tu inswa tunavyoita sisi inswa, hautochinja, utaweka vile vile shekhe.
Yes. Ndio.
Kwa hiyo ile imehalalishiwa kula vile vile bila kuichinja. Walhut na samaki, shaka mwana mtu anachukua samaki anaichinja, unaiweka hivyo hivyo, na hautosikia mtu anakwambia eti amekula nyamafu.
Naam.
Wa amma daman, ama damu mbili sasa, atihalu walkabid, bandama pamoja na maini, zote hizi ni nyama zinapatikana kwenye ndani ya tumbo, sawa.
Ndio.
Maini ukichunguza maini ni kidamdamu, maini ukitazama ni kidamdamu,
Kama bado mwisho kabisa inaonekana sana.
ile ndio inaonekana, bandama ndio inaonekana kabisa. Bandama inataka kufanana na maini, ile ndio inaonekana kama vile damu, hata ukikula unasikia sikia kama vile bwana.
Unaisikia.
Kwa hiyo hivyo vitu tumeruhusiwa kuvila. Hii hadithi inatufidisha madha? Kwanza awalan, kabla tujengee mimbabil faida, tuingie atujengee kwenye faida, anatuambia akhrajahu Ahmad, amepokea Imam Ahmad wa Ibn Majah na Ibn Majah, wa fihi dha'fun. Imam Ibn Hajar al-Asqalani akasema ndani ya hii hadithi ina udhaifu. Sawa, ina udhaifu. Tuone madha qala sheikhuna Sheikh Al-Albani rahimahullah kwenye kitabu Al-Mishkat Al-Masabih, amesema kuwa ni hadithi madha sahih. Sawa, Sheikh Al-Albani amesema kuwa ni sahih.
Naam.
Ama Doktor hafidhahullah, yeye anatuambia kwamba hadha hadithun la yasihhu raf'uhu, hii hadithi haikusihi kwamba mtume kaisema, bal as-sahihu annahu mawquf, bal kwa kauli sahihi ni kwamba ni maneno ya Ibni Umar, sio maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hoja zake alizozitoa? Rafa'ahu Yahya ibn Hassan, aliyeifikisha kwa mtume ni Yahya ibn Hassan an Sulaiman ibn Bilal, kutoka kwa Suleimani mtoto wa Bilal, an Zaid ibn Aslam, kutoka kwa Zaid ibn Aslam, an ibn Umar, kutoka kwa Ibni Umar. Sawa. Wa khalafa Abdullah ibn Wahab alladhi awqafahu, akawa amempinga Abdullah ibn Wahab ambaye yeye amesema kwamba ni maneno ya nani?
Naam.
Ya Ibn Umar. Wa riwayatuhu akhrajaha al-Baihaqi, kisha pia hii riwaya ya Abdullah ibn Wahab ilipewa nguvu pia na riwaya ya Yahya. Sawa. Watubia Yahya ala raf'ihi min auladi Zaid ibn Aslam, na huyu Yahya ibn Hassan alifatiwa pia na Zaid ibn Aslam, yani mmoja katika watoto wa Zaid ibn Aslam, naye pia akaipokea akaitupa kwa mtume.
Wa fihi man ikhtulifa alayhi, na katika hawa watu kuna wale ambao wameikhtilafiana kwayo. Wa fihi man lam yasihha ilayhi al-isnad, na kuna wale ambao sanad yao sio sahihi. Wa fihi man huwa dhaifu aslan, na pako wale wapokezi ambao ni madhuafa. Sawa. Sheikh anasema kwa faida zaidi tazama kitabu kinaitwa Al-Jami'u fil Ilali wal Fawaid cha yeye mwenyewe Doktor. Ala kituafikishaga siku nyingine labda kwa muda uturuhusu, na tablet yangu ambayo ndio pamoja hicho kitabu imekwisha moto. Tutakuja kufungua tutizame uhakika wa mambo, tuchukue na kitabu cha Sheikh Al-Albani tutizame al-haqqu ma'a man. Sawa? Ila Sheikh akasema thumma inna al-haditha, lakini sasa hii hadithi wa in kana mawqufa, hata kama ni maneno ya Ibn Umar, sawa, falahu hukmu al-marfu', iko na hukumu ya kutoka kwa mtume. Lianna alladhi ahalla lahum, kwa sababu ahalla lahum, ambaye anawahalalishia kitu na kuharamisha man Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kwa Ibn Umar akisema vitumi halalishiwa, nani atakuwa amehalalisha? Ni sahaba ndiye atahalalisha?
Hapana.
Hapana. Bimaana ni mtume ndiye anapatia hukumu ya uhalali na uharamu. Wa huwa almuballigh anillah, huwa nabii sallallahu alaihi wasallam, wa huwa almuballigh anillah. Mtume ndiye anahalalisha. Kwa sababu gani? Yeye anafikisha hukumu kutoka kwa Allah. Kwa hiyo hadithi ni dhaifu kutoka kwa mtume, sahihi kutoka kwa Ibn Umar, lakini pia inachukua hukumu ya sawasawa na maneno ya kutoka kwa mtume. Sawa?
Naam.
Kwa hiyo hiyo ndio hadithi yetu. Min babil faida, kwenye hii hadithi tunafaidika taharimu damu almasfuh, uharamu wa damu ambayo ni ile yenye kutiririka, damu ambayo mnyama amekwisha chinjwa kisha damu inatoka. Sawa? Ni haramu. Pia kwenye hii hadithi pana faida ya nini? Tahrimu almaita, uharamu wa maiti, ni vile ambavyo vimekufa bila kuchinjwa. Kwenye hii hadithi pia tumepata faida kwamba alkabidu wattihal ni halali, ni tahara. Bandama na maini ni halali. Pia kwenye hii hadithi tulipata faida kwamba maiti ya nzige na ya samaki ni tahara, inajuzu kula pasina kufanya nini? Pasina kuchinja. Ama vile vingi vingi vya kubakia vyote vinaingia kwenye hiyo hukumu. Wallahu a'lam. Tunaenda kwenye hadithi yetu ya kufuata. Wa an Abi Hurairata, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu lake, kasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, idha waqa'a dhubab, nzi itakapodumbukia, itakapoangukia, fi sharabi ahadikum, kwenye kinywaji cha mmoja wenu, sawa, falyaghmisuhu, achukue nzi ile aishindilie, aidumbukize ndani, thumma liyanzi'uhu, kisha aiondoe ile nzi, fa inna fi ahadi janahaihi da, kwa sababu bawa lake limoja liko na sumu, bawa limoja la nzi liko na sumu, sawa. Wa fil akhari shifaa, na kwenye bawa lingine ndipo panapatikana ponyo ya ile sumu, yani pako dawa ya ile sumu, sawa. Akhrajahu al-Bukhari, hii hadithi amepokea Imamu al-Bukhari wa Abu Daud, na Imamu Abu Daudi pia amepokea hiyo hadithi. Wazada, Imamu Abu Daudi akazidisha akisema wa innahu yattaqi bijanahihi alladhi fihi da, nzi inapoanguka ndani ya kinywaji cha mtu huwa inaangukia lile bawa lake, yani inajihami, inajilinda kwa kutumia lile bawa lenye sumu. Sasa wewe ukikimbilia tu kuitoa inakuwa imeshaacha sumu, ile sumu itakuja kukuletea madhara wewe. Kumbe inalazimika ufike unaidumbukiza ndani, kisha uiondoe kutaka nini, lile bawa lingine lije kuua ile sumu ambayo iliyokutupia ndani yake. Hadithi ya kwanza ni sahihi. Hadithi ya pili, Sheikh wetu Al-Albani rahimahullah madha qala? Hadithi ya pili amesema ni sahihi kwenye kitabu Irwaul Ghalil, hadithi ya 1000, hadithi ya 175. Nadhani kwako ndio ameandika sahihi bila shaka. Sawa.
Ama doktor akasema hii hadithi ya Abi Daudi ni hasan. Kwa nini ni hasan? Kwenye sanadi yake pana mtu anaitwa Muhammad ibn Ajlan, huyu yumo ndani ya sanadi, na usahihi wa mambo Muhammad ibn Ajlan hukumu yake yeye hadithi zake ni hasan kwa sababu ni saduq, wallahu a'lam. Labda shekhe amesema ni sahihi, pana njia zingine zinakuja kuipatia nguvu, ndio maana zapanda daraja ya usahihi. Sawa. Haya, hii hadithi yetu hapo alituambia fi sharabi ahadikum, katika kinywaji cha mmoja wenu. Hapa ni amun fi sharabi wa ta'am, hapa inaingia kwenye kinywaji na kwenye chakula. Isianguke nzi kwenye chakula chako imetulia ukakuja tu ukaitoa. Ah, takuachia sumu ndani ya chakula shekhe. Usiseme chakula kikutajwa, hapana, asili yake tu ikianguka popote huwa inaangukiaga bawa lake la sumu ipate kujihami. Kumbe wewe uko unaishindilia pale, ufike unaiondoa. Sawa? Na ndio maana baadhi ya wanazuoni wanasema hivi, inge ikikukomoa sehemu, inge tunajua inge ile Mfaransa anaita yani yeah.
Ndio. Scorpion.
Ile ikikudonoa, inge ikikugonga, kisha ukachukua nzi ukaisugua ile sehemu ya nge, sumu ya nge inakufa. Hizo katika mimbabil faida ambazo wanazuoni wanatupatia. Tutizame katika fawaid zingine labda tunaweza tukapata za hadithi yetu hiyo. Sasa Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam anatuambia nzi taharatu dhubabi fi hali hayatihi wa mamatihi. Hii hadithi inatuonyesha kwamba vile nzi ni tahir, nzi ni tahara, iwe hai iwe imekufa ni tahara. Kwa nini? Pindi utakapoishindilia ndani ya kinywaji inaweza ikafa. Kumbe ikifa kinywaji kile hakinajisiki, kinabaki kuwa tahara. Kwa hiyo nzi hata ukishatawadha nzi ikakudemea kwenye mwili wako uko na udhu. Kwa hiyo nzi ni tahara, iwe hai iwe imekufa ni tahara. Sawa. Wa annahu la yunajjisu ma waqa'a fihi min sa'il au jamid, na kwamba nzi haiweki najisi kwa kitu ambacho ni cha majimaji au kitu cha kukauka. Hapa tunachukulia vitu vyote ambavyo havina damu ya kutiririka vinachukua hukumu ya nzi, ni tahara. Sisimizi ikianguka ndani ya maji, maji ni tahara. Kwa hiyo vitu vyote sawa. Pia kwenye hii hadithi tunapata faida kwamba nzi ikianguka ndani ya kinywaji chako fanya nini? Idumbukize kwanza kwa ajili ya kuua ile mikrobi. Pia tunapata faida kwamba kwenye hadithi hii bawa moja la nzi lina sumu, bawa lingine ni dawa ya ile ile sumu. Sawa? Ndio yale ambayo tuliyasema. Sheikh Abdullah ibn Abdurrahman al-Bassam anasema qasa ulamau ala taharati dhubabi kullama laysa lahu nafas saila min alhasharat, kwamba wanazuoni wamepimia kwamba kila kwenye hii tahara ya nzi panaingiamo kila kitu ambacho hakina labda tuseme damu ya kutiririka katika minyama, katika vidudu vyote vinachukua hukumu ya nini? Hukumu ya nzi. Hapa wanasema wal ba'ud, hata na mbu, nyuki, sisimizi, vyote vinachukua hiyo hukumu. Hadithi yetu ya mwisho, hadithi inasema an Abi Waqid al-Laythi qala radiyallahu anhu qala qala nabii sallallahu alayhi wasallam ma quti'a min al-bahimati wa hiya hayyatun fahuwa mayitun. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kile kinachokatwa kwenye mnyama na ilhali mnyama upo hai, fahuwa mayitun, kile kilichokatwa kinakuwa mayit. Wewe umeona ng'ombe yako shekhe minona kwenye pacho, ukachukua kisu ukakata mnofu kwenye pacho, ule mnofu tu ndio ukaenda kuuchoma iti ukule. Huyu mnofu ni nyamafu, haijuzu kuula. Pana watu wanafanya hivyo, hata mikoani wanafanya hivyo. Ule mnofu haijuzu kuula. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa hasanahu.
Hadithi amepokea Abu Daud na Imam Tirmidhi. Imam Tirmidhi akasema kuwa ni hadithun hasan, ni hadithi yenye kukubaliwa. Wallafdhu lahu, na matamshi ni ya Imamu Tirmidhi, bimaana ya matamshi yako kwa Imamu At-Tirmidhi. Sheikh Al-Albani rahimahullah kwenye kitabu chake Ghayatul Marami hadithi 41 amesema kuwa ni hadithi gani?
صحيح.
Naam, sahih.
صحيح.
Sawa, alhamdulillah. Ghayatul Marami iko mbele yetu, Ipige jicho tu. Ona sasa. Kwa kuwa amesema aje?
هو صحيح.
Naam.
صحيح.
Hakika na hakika kama ameandika hivyo sahih. Sahih.
أخرجه الترمذي وأبو داود وصححه الألباني.
Wa sahahahu al-Albani kwenye kitabu gani?
صحيح الجامع.
Sahih al-Jami'. Falmuhim. Hii Bulughul Marami ambayo wamechukua hukumu za Sheikh al-Albani, na hiyo Bulughul Marami ya kwako wewe ambayo wamechukua hukumu za Sheikh al-Albani wamesema sahih. Hapa kwangu wamesema sahihun, sawa, kwenye kitabu Ghayatul Marami, kwenye Ghayatul Marami ambacho ndio kitabu kiko mbele yetu, hadithi 41, hadithi 41. Ndio maana tunarudi kwenye kitabu Ghayatul Marami, hadithi hiyo hapo ameleta hadithi 41. Faqala ma quti'a min albahima wa hiya hayyatun fahuwa mayyita. Amepokea rawahu Ahmad wa Abu Daud wa Tirmidhi wal Hakim. Sheikh Al-Albani anasemaje? Hasanun, hadithi ni hasan. Kumbe hao wenye wamechukua hiyo hukumu ya Sheikh Al-Albani hawakupatia. Sheikh Al-Albani amesema hadithi ni hasan. Ndio maana unapoona huku hukumu usikimbilie na huko na kusema eti Sheikh Al-Albani amesema sahih. Rudi kwenye kitabu cha Sheikh uhakikisha amesemaje. Rudi kwenye kitabu cha Dr. Mahir Yasin Al-Fahali anatambia aje? Namba 4. Sawa, ukhtulifa fihi, hii hadithi wanazuoni wameikhtilafiana kwayo. Sawa? Bimaana hii hadithi wanazuoni wameikhtilafiana kwayo. Kuikhtilafiana kwenye njia gani? Wameleta kwamba njia ya kwanza kuna wenye wamesema kuwa ni dhaif, lakini wasahaha al-Bukhari hadha alwajhi kama fi ila li-Tirmidhi. Imam al-Bukhari akaisahihisha hii hadithi. Sawa? Pako wengine pia wakasema kuwa ni dhaifu, kwa hiyo al-kalamu tawil, maneno ni marefu sana. Bal Imamu Daraqutni akasema as-sahihi hadithi ni mursal. Kwa hiyo ni hadithi inahitaji mtu kufanyia bahthi ya kutosha. Lakini tumeona kwamba vile waliposema Sheikh Al-Albani amesema sahih, kitabu chake Ghayatul Marami hawakusema sahih, wametambia ni hasan. Ndio maana inabidi mtu uwe na vitabu vya kutosha, kitumwa huku unarudia huku. Sawa? Haya, hii hadithi yetu kuna fawaidi kwamba, na hii hadithi pana mwanachuoni mmoja nimewahi kusikia anasema kwamba ni mursal, bi maana sio sahihi, lakini sijaifanyaga bahthi, ile inahitaji tu ifanyiwe bahthi ya kutosha. Kwenye hii hadithi pana faida kwamba annahyu anil akli washurbi fi ania, la sio hii. Pana faida ya kwamba kile kilichokatwa kwenye mnyama uliokuwa hai hicho kitu ni najisi, haijuzu kukila. Sawa? Hiyo ni faida ya kwanza katika hiyo hadithi. Haya, pia hicho kitu kinachokatwa kinakuwa najis. Tunaelewana? Lakini kilichokatwa kwa samaki hakitokuwa najis. Kwa sababu gani?
Hadithi
Kwa ile hadithi yetu ya mwanzo kwamba samaki ni maiti tumeruhusiwa kula. Kumbe na kile kinachokatwa hata kama samaki ipo hapo ingaliki vile vile tu hicho kitu ni tahara na juzu kukila. Sawa? Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa hadha muttafaqun alayhi baina al-ulama. Haya mas'ala ni muttafaqun alayhi baina al-ulama. Sawa? Kwa hiyo hii hadithi yetu inatufundisha kwamba kukata mnofu katika mnyama uliopo hai, huyu mnofu ni haramu kuula.
Haijuzu kuula. Sawa, wallahu a'lam bisawab. Nadhani tunamaliza babul miyah, ya kufata ni babul aniya, mlango unaozungumzia vyombo. Naam, khair inshallah. Na hapo ndo mwisho wa darasa letu la leo. Maadamu hakuna la kuulizwa, tunamwomba Allah tupatie ilmu njema, Allah tupatie ilmu yenye manufaa. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.